Kwa upande wa madini, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha pamoja One Stop Center Mirerani, kuanzishwa kwa masoko mapya matatu ya madini ya Kiteto Manyara, Mirerani Arusha na Mangaka Mtwara. Mafanikio mengine ni pamoja na kuanzishwa kwa vituo vipya 18 vya ununuzi wa madini, kujengwa kwa makao makuu ya Tume ya Madini, kununuliwa kwa mtambo mmoja wa uchorongaji kwa ajili ya Shirika la Madini la Taifa, kukusanywa kwa mapato yasiyo ya kikodi kiasi cha shilingi bilioni 588.04 kwa mwaka 2020-2021 na kununuliwa kwa vifaa vya utafiti vitakavyotumika katika taasisi yetu hiyo ya madini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa utalii, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuanzishwa na kuanza kuimarika kwa sekta ya utalii ambapo watalii waliotembelea hapa nchini wamefikia 464,913 na kuanzishwa kwa mpango wa kutangaza utalii hapa nchini ambao umejulikana kwa jina la Royal Tour, ambao umelenga kutangaza vivutio vyetu vya utalii na fursa za kiuchumi za nchi yetu katika maeneo mengine. Kadhalika, katika kutekeleza miradi mahususi chini ya kampeni ya maendeleo na mpango na mpambano wa Uviko 19, shilingi bilioni 90 zimeelekezwa kugharamia sekta hiyo ya utalii ambayo iliathirika na Uviko 19 kwa upande wa Tanzania bara. Baada ya mataifa mbalimbali duniani ambayo ni washirika wetu wa kibiashara kuchukua hatua za kudhibiti kuenea kwa Uviko 19 ikiwemo kusitisha baadhi ya safari, ni dhahiri kwamba sekta ya utalii iliathirika. Fedha hizo zitatumika katika kutekeleza maeneo ambayo yatarejesha hali ya utalii na pia ikiwa katika kufidia maeneo ambayo yaliathirika zaidi hasa ya kitaasisi ikiwemo TANAPA, TAWA, NCAA, TFS pamoja na NMT. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa reli ya kati, moja ya mafanikio ambayo yamepatikana ni ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa ambapo kipande cha Dar es Salaam Morogoro ambacho ni kilomita 300 kimeshafikia zaidi ya asilimia 93. Kipande cha Morogoro Makutupora Singida chenye kilomita 422 kimeshafikia zaidi ya asilimia 70 na kuanza kwa ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka chenye kilomita 341 ambacho kinaendelea, lakini pia hatua za kuanza ujenzi wa kipande cha Makutupora Tabora na Tabora Isaka vikiwa viko katika hatua za kutafuta wakandarasi na vikiwa vimeshafikia hatua nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa usafiri wa abiria na mizigo katika maziwa makuu, tukianza na Ziwa Victoria, mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa ukarabati wa meli mbili za New Butiama hapa kazi tu na New Victoria hapa kazi tu, na kuendelea na ujenzi wa meli mpya yani MV Mwanza hapa kazi tu ambao umeshafikia zaidi ya asilimia 80. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa chelenzo cha kujengea na kukarabati meli katika bandari ya Mwanza. Kwa upande wa Ziwa Tanganyika ni kusainiwa kwa mkataba kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya na ukarabati wa meli ya MT Sangara. Kwa upande wa Ziwa Nyasa ni kukamilika kwa ujenzi wa matishari mawili yenye uwezo wa kubeba tani 1000 kila moja na kukamilika kwa ujenzi wa meli moja mpya yani MV Mbeya. Kwa upande wa usafiri wa anga ni kuanza kwa ujenzi wa uwanja wa ndege Msalato ambapo tayari kumeshasainiwa mkataba na ujenzi wa viwanja vya ndege vya mikoa ya Shinyanga, Tabora, Sumbawanga pamoja na kuanza maandalizi ya maboresho ya kiwanja cha ndege cha Kigoma. Mafanikio mengine ni kuendelea kwa ujenzi wa viwanja vya ndege vya Songea ambao tayari asilimia 95 imeshakamilika, Mtwara asilimia 61, Iringa asilimia 21.3 na kukamilisha malipo ya awamu ya mwisho ya kupokelewa kwa ndege tatu, hivyo kufanya jumla ya ndege mpya zilizonunuliwa na kufika kuwa 11. Mafanikio mengine ni shirika la ndege Tanzania kupata kibali cha kwenda mara moja moja kwa moja katika nchi mbalimbali ikiwemo Falme za Kiarabu pamoja na kwingineko, ambapo tayari shilingi bilioni 596.3 zimeshatolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa barabara na maabara na madaraja, mtandao wa barabara hapa nchini umefikia kilomita 36,361.95 ambapo barabara kuu ni kilomita 12,215.58 na barabara za mikoa ni kilomita 24,146.37 na ujenzi wa madaraja 8,647 katika barabara kuu na barabara za mikoa. Katika kipindi cha mwaka 2021 shilingi bilioni 1552.8 tayari zimeshatumika katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2021/22. Mafanikio mengine ya serikali ya awamu ya sita ni pamoja na kuanza ujenzi wa barabara za kupunguza msongamano katika jiji la Dodoma, ambapo barabara hizi ni pamoja na ujenzi wa barabara za mzunguko katika jiji la Dodoma, ambapo ni barabara zenye urefu wa kilomita 112.3, ambapo ujenzi umeanza na unatarajiwa kukamilika katika mwaka wa fedha unaokuja.